Sasa huyu mbunge wenu tumekuja ili tufanyie nyinyi kazi, na sisi tumekuja kwa sababu ukiinua mama umeinua taifa. Tunasema mama kwanza, mwanaume baadaye. Mama kwanza, kwa sababu mama akilisha boma mambo inaenda sawa sawa. Ni hivyo sivyo? Nyinyi mmefurahi kuona sura ya taifa. Sisi tunawaambia, na vile ule meja kutoka Garissa amesema, wangapi wamerejista SHA? Nyinyi mmerejista SHA? Huyu mjumbe wenu ametembea taifa mzima na ndio tumefika hapa. Hapa sehemu hii mnapenda ukabila ama mpendi? Yule mkabila ashindwe, yule mkabila apotee, na ukabila yake ndogo ndogo na milima ambayo iko na mashimu, apotee asipotee? Hapa kwenu mtu kupotea mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Aya, mambo ni hivyo. Mumesema aende hivyo. Hebu asikie kutoka Nairobi, mnasema namna gani huku? Hii mambo ni kali kweli.
Sisi tumekuja hapa na tumefurahi sana. Nchi hii imetupatia ruhusa. Sisi kutoka Migori tutakuja mpaka hapa Tana River. Watu wa Tana River wanatoka hapa wanakuja mpaka Migori, wakitaka kufanya biashara, wakitaka kutafuta kazi, nasi vile vile. Hii amani ambayo tuko nayo, iko viongozi wengine nchi hii hawaitaki. Huwa wanataka tu kama wako kwa uongozi, wengine wasikue kule. Hii hasira yote sio kwa sababu ya mambo mengine. Ukiuliza mimi sijui huku kwenu iko namna gani, lakini SHA inafanya haifanyi? SHA inafanya ama haifanyi? Sasa kama hapo mbeleni wale ambao walikuwa na mishahara ndio walikuwa wanaweza kwenda kutibiwa kwa mahospitali. Sasa hivi kila Mkenya awe kutoka Migori, awe kutoka hapa naenda hospitali. Hapo iko shida. Na mimi nataka kuambia sisi Wakenya wengine hatuna shida na jamii ya Wakikuyu. Iko mtu mmoja tu ndiye anatuletea uchochezi na anatuletea mambo ya ukabila na anatuletea mambo ya chuki. Si ni kweli? Juzi niliona huyo mtu anatembea huko anawaambia ati oh, nyinyi ni makazini. Lakini wakati alikuwa kwa kiti, wakati anagawa anasema wewe hauna shares. Ni mtu anakwambia wewe ni ndugu yangu, lakini sasa ile chakula imeandaliwa kwa meza anakwambia wewe kaa nje. Wangapi wanasema huyo mtu akwende na akwende na akwende kabisa? Sema kwenda kabisa. Sisi tumekuja hapa kusimama na wamama. Huyu Mheshimiwa Said ametuambia kama si wamama yeye angekuwa mjumbe leo. Ni ukweli ama si kweli? Amesema wamama huwa wanasimama na yeye, na sisi pia tumekuja kujumuika nanyi tuende kuwasaidia kwa mambo ya mchango. Mama apate ile kidogo kidogo anaweza enda naye pale sokoni, kwa sababu najua mama akipata hata kuku ile iko kwa boma inapata, si namna hiyo?